Kwanza kapteni, hongereni kwa matokeo, lakini pia poleni kwa mchezo.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashukuru mchezo umeisha salama. Pili, asante, nashukuru kwa ile moja tuliyopata.
Sawa, kipindi cha kwanza Yanga amepata bao dakika 20. Ugumu ulikuwa wapi kuwazuia?
Mwanzo tulikuja na plani yetu tukasema Yanga, kwa sababu tunajua kila mmoja anajua ubora wa Yanga. Kwa hiyo mwalimu alichotuambia kwamba mechi ijaanza tuna pointi moja. Kwa hiyo twendeni tukailinde hiyo moja. Tumepambana dakika sio ngapi akapata goli. Tuliporudi mapumziko mwalimu akasema twendeni kwa sababu ashapata ile moja tuliokuwa tunataka tumekosa. Kwa hiyo twendeni tukapambaneni tukatafute matokeo.
Sawa, kipindi cha pili mnarudi mna score. Nini hasa ambacho aliwaambia mwalimu?
Mwalimu alisema tu kwa sababu tushapoteza mchezo. Wanaongoza moja, hata tukikaa nyuma tukisema tuzuie hamna kitu ambacho kitatusaidia. Plani yetu tushinde tupate sare. Akasema twendeni tukacheze tukapushi tuweze kurudisha goli. Na kweli tumepambana, tumepushi tumepata alama moja. Tunamshukuru Mungu.
Sawa, wewe kama kapteni, ushindi huu watu mmeshabikia sana, yani watu mmeshangilia alama moja. Kwa nini alama moja mmeshangilia sana?
Kwanza ukiangalia Mtibwa alikuwa haina matokeo mazuri kwenye michezo mitatu kama sikosei au minne nyuma iliyopita. Kwa hiyo hichi ambacho tumekipata leo, kwa sababu ilikuwa mechi zote tunafungwa tatu tatu tatu, lakini kitu tulichopata leo kwa timu kama Yanga ni kitu kikubwa kwetu. Kwa hiyo lazima tuwe na furaha na tunaona kabisa ile rhythm yetu ambayo tulikuwa nayo mwanzo inarudi.
Kuna namna uwanja wa Jamhuri unawafavor sana kwa upande wenu.
Ushakuwa nyumbani, uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kikubwa sisi tunafuata tu maelekezo ambayo mwalimu anatupa. Ya tunafeel tu kama tupo Manungu.
Kaucheza kuokoa, anataka kwenda kuwahi, amegombania na striker kafunga, na ndio maana tukaona alivyoumia, tukapata mbadala, tukamuingiza golikipa mwingine ambaye naye vile vile yupo tayari.
Hakujilaumu kwamba pengine angeanza yule ambaye amemaliza mchezo, maana alikuwa super sub.
Mi sina golikipa namba moja, na golikipa wangu wote wanacheza. Nadhani hata mara ya kwanza nilikwambia kwamba wakati wote na time yote, na ndio maana hata ilivyokuwa inafanyika sabu nilikuwa sina pressure, nilijua tu atayumba kidogo kwa sababu game haijaianza, lakini akipata mipira miwili mitatu ataingia kwenye mchezo, na ndio hivyo hivyo kaingia kwenye mchezo, kafanya save, katusaidia kusema ukweli, kwa sababu kipindi cha kwanza hawa jamaa hawakushambulia sana, mpira wao ule mmoja tu, lakini kipindi cha pili walitupiga sana mashambulizi, naye katusaidia akafanya kazi yake.
Neno lako kwa kijana wako ambaye amemaliza mchezo, kwa maana goalkeeper.
Mimi siku zote naambia nyinyi ni magolikipa ambao wa baadaye, kwa sababu unajua unapocheza mechi kama hizi kubwa au unapocheza ligi kama hii, kila siku unapata experience. Kwa hiyo tengeneza jina lako, tengeneza uwezo wako ili upate kudaka Tanzania.
Mtibwa Sugar ni miongoni mwa timu ambazo zina build sana vijana. Imani yenu kwa vijana mnaitoa wapi?
Tunawaangalia mazoezini, na mara nyingi sana tunakuwa na bato ya timu kubwa na timu ndogo. Kwa hiyo tunaangalia, ndio maana kuta vijana wengi sana, 100% tunatumia vijana wa under 20. Hata huyo goalkeeper Lodaka ametoka under 20.
Hamtarajii kufilisika vijana.
Hatuna, tuna timu nzuri tu na imequalify vile vile katika mashindano na timu za nne bora. Kwa hiyo tunategemea ligi hii ikishaisha ya senior, basi tutaenda na under 20 kutengeneza kikosi cha mwakani.
Kocha, mnaenda mapumziko. Nini ambacho mnaenda kukifanya?
Kwanza tunaenda kuangalia nini ambacho mechi hii tumefanya, makosa tuliyofanya kwenda kuyarekebisha na yale mazuri ili tuyaboreshe, tuende katika mchezo wetu unaofuata tukiwa katika hali nzuri kabisa.